Na tukisalia kwenye hilo sasa, Alan Ochanda yuko kwenye kaunti ya Kakamega ambapo anazungumza na Profesa Steven Odebero aliyekuwa mwanachama wa jopo kazi la kutathmini mustakabali wa mtaala wa CBC. Tuungane naye moja kwa moja.
Naam, Hadia, kama tu ulivyocheza taarifa hiyo ni kwamba changamoto si haba, ikizingatiwa wale wanafunzi kundi la kwanza la wanafunzi katika shule ya sekondari ngazi ya chini, yani junior secondary, kundi la kwanza liliweza kukamilisha na kutamatisha muhula wao wa kwanza Jumajana, ila changamoto si haba, kuanzia miundo msingi mibovu katika shule nyingi, hamna miundo msingi kabisa, ikizingatiwa kwamba mara ya kwanza shule hizi za junior secondary zilikuwa ziwe katika shule za upili, na ukikumbuka aliyekuwa waziri wa elimu marehemu Profesa George Magoha alikuwa akitembea katika nyingi ya shule hizi na kuweza tu kuzindua miradi hii na kuhakikisha kwamba ujenzi wa miundo msingi hii na kuweza kuhakikisha kwamba maabara yanaweza kuwekwa katika shule za upili. Ila dakika ya mwisho palikuwa na pengine mabadiliko ambapo shule hizi ziliweza kupelekwa katika shule za upili na hivyo kuweza kulemaza ama kuweza kuhakikisha kwamba pengine miundo msingi haipo katika shule hizi za msingi, ila imesalia katika shule za upili. Na hivyo pia palikuwa na ule pengine jaribio ama pengine ule mradi wa kuweza pengine kuhakikisha kwamba walimu wanaweza pengine kupewa mafunzo upya, lakini iliweza kuchukua takriban juma moja pekee. Kwa lugha ya Kimombo walikuwa wanaita retooling, ili kuweza kuhakikisha kwamba walimu hawa ambao walikuwa wametokea vyuo vikuu ambao sasa wanaelekea katika shule za sekondari ngazi ya chini, yani junior secondary, wanaweza kuwa na ile pengine ule ufaafu wa ni vipi watakuwa wakiweza kuwafunza. Ila kumbuka ni masomo 14 ambayo yanatakikana yawe yakifunza, yani 14 teaching subjects, ila walimu hawa wamekuwa wakiweza kufunza masomo mawili katika vyuo vikuu. Lakini tuweze kuzungumza na Profesa Steven Odebero ambaye alikuwa mwanachama wa jopo kazi lililokuwa likitathmini mustakabali wa CBC nchini, aweze kutueleza kwa kina tu pengine hizi changamoto tutakuwa zikiweza pengine kuzipiku ama zitakuwa zikiweza kulemaza mtaala huu wa CBC. Karibu sana Profesa Odebero, pengine utueleze tu kwa kina, ulikuwa mwanachama wa jopo kazi hili, tumeweza kuzungumzia changamoto hizi, miundo msingi. Nyinyi mlipokuwa mkitembea nchini, ni kipi ambacho pengine mliweza kukumbana nacho moja kwa moja katika changamoto hizi ambazo zinakumba mtaala wa CBC?
Asante. Changamoto nyingi ambazo tunaziona kwa sasa hivi tulikuwa tumekwisha kuzitambua kama jopo kazi, na baadhi yazo ni kwamba tulitarajia wanafunzi wakiingia katika shule za awali, yani junior secondary, watakuwa ni wengi kuliko walimu. Pia tulitarajia kwamba miundo msingi kama madarasa, mahabara, viwanja vya kuchezea mpira na michezo mingine na kadhalika vitakuwa havitoshi. Ila tulikuwa tumeweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba changamoto hizi tunaweza kukumbana nazo ama serikali inaweza kukumbana nazo. Lakini unavyokumbuka ni kwamba baadhi ya mapendekezo yetu yalikuwa kwamba shule za upili za awali ziwekwe katika shule za sekondari, yani ziwe housed katika shule za sekondari, ambapo kwamba ulivyosema Profesa George Magoha ambaye alikuwa ni waziri wakati huo alihakikisha kwamba madarasa si haba yamejengwa, madarasa mengi, mahabara yalianza kujengwa, na nafikiri wakati ule alihakikisha kwamba shule nyingi ambazo zilikuwa na vifaa havitoshi zilikuwa zimeanza kujenga vile vifaa kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapoingia waweze kupata kama serikali imejitayarisha. Lakini unakumbuka kwamba baada ya ujio wa rais mpya wetu Daktari William Samoei Ruto, kukawa na jopo kazi jingine, yani Presidential Working Party, ambalo linaongozwa na Profesa Munavu. Profesa Raphael Munavu na jopo kazi lake waliamua kwamba wale watoto kwa sababu ni wachanga sana wasiende katika shule za sekondari kwa sababu ya kitu ambacho kinaitwa bullying. Wazazi walitoa mapendekezo yao wakasema kwamba wale watoto bado ni wachanga na wakiingia kuanza kusoma na wanafunzi ambao ni wazima, huenda kukawa na changamoto za kupigwa na kuteswa katika shule za sekondari, ambapo lile jopo kazi jipya likaamua kwamba wale wanafunzi wasalie katika shule za msingi, yani junior secondary isalie katika shule za msingi, kwa sababu pale watapatana na wanafunzi ambao wanatoshana kwa kiumma. Kwa hivyo kutokana na hayo ukakuta kwamba baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tumependekeza kuwa katika shule za sekondari yakawa yameletwa katika shule za msingi, ambapo muda umekuwa hautoshi kuhakikisha kwamba madarasa yale yanajengwa na walimu wanaandikwa na kadhalika. Kwa hivyo nitasema tu kwa ufupi kwamba changamoto nyingi zimekuja kwa sababu jopo kazi jipya limeamua kwamba wale wanafunzi waletwe katika shule za msingi, yani junior secondary iwe housed katika shule za msingi.
Na pengine ukiangalia hivyo, wewe kama profesa mwanachama aliyekuwa mwanachama wa jopo hili na mtaalamu wa masuala ya elimu, ina athari zipi?
Ndio. Ndio.
Ina athari zipi pengine wewe kama profesa, pengine nirudie tu, wewe kama profesa na aliyekuwa mwanachama wa jopo hili, ina athari zipi kwa pengine wanafunzi hao ambao awali ilikuwa wawe katika shule za upili ambapo miundo msingi tayari ilikuwa na sasa wameweza kurejeshwa hii kwa kigezo kwamba pengine lile suala la bullying, ina athari zipi kwao?
Asante sana kwa swali hilo. Niseme tu kwamba baadhi ya changamoto ambazo mashule ama shule zinapitia kwa sasa hivi ni kwamba vile vifaa vya kusomea kama madarasa labda hayako katika kiwango ambacho tunaweza kusema ni cha shule za sekondari, na baadhi ya wanafunzi ambao tumezungumza nao wanasema kwamba madarasa yale, na pia mwanafunzi yule akitoka katika shule ya msingi anataka kwenda katika shule ya sekondari, anataka abadilishe mahali ambapo anasomea. Lakini hizo changamoto sioni kama ni kubwa sana kuliko kwamba uwe na walimu, uwe na madarasa mahali ulipo. Darasa linaweza kuwa si zuri sana, lakini uko katika darasa na unaweza kusoma. Changamoto nyingine ni kwamba labda walimu wale ambao wameandikwa na serikali kwenda hawatoshi, na nafikiria kwamba sisi ambao tulifikiria kuhusu ule mtaala wa CBC, labda tena tuliweka masomo yakiwa mengi sana. Kwa mfano, kwa sasa katika shule za junior secondary tumepata kwamba kuna 14 learning areas, yani masomo ambayo wanafundishwa ni masomo 14. Kwamba ikiwa masomo ni 14, ili hali katika vyuo vikuu tunafundisha masomo mawili tu, yule mwalimu afundishe masomo mawili tu, utakuta kwamba kidogo itachukua hela nyingi kuandika walimu ambao wanatosha katika shule za upili. La tatu ni tuseme madarasa hayatoshi, na tuseme pia kuna mahabara ambayo yanatakiwa yaende na masomo mengine ambayo yanafundishwa. Kwa mfano home science. Ile home science itafundishwa vizuri ikiwa tuna mahabara mahali ambapo wanapikia na kuona jinsi ambavyo hili linafanyika. Ila pia tushukuru serikali kwa sababu imejaribu sana kutatua yale matatizo. Kwa mfano hivi karibuni tumeona rais akizindua ule uandikishaji ama uajiri wa walimu, na TSC imesema kwamba zaidi ya walimu 30,000 wamekwisha kuandikwa na kwa sasa hivi wamekwisha kutumwa katika shule za junior secondary. La pili ni kwamba wamejaribu pia kuangalia walimu ambao walikuwa wanafundisha katika shule za msingi ambao walikuwa wamekwisha kupata shahada, wengi wamekwisha kuinuliwa na hadhi yao sasa wanafundisha katika shule za upili, na takriban walimu 700,200 na upuzi juu wameingia katika shule za upili. Kwa hivyo pale nasema kwamba hao ni walimu karibu 40,000 ambao wamekwisha kuandikwa, ila nimesema kwamba changamoto kubwa ni kwamba wale ambao wamedesign ile curriculum wamesema kwamba kuwe na 14 learning areas, masomo 14. Ikiwa tutaweza kutatua lile tatizo, labda itabidi wale ambao wanazungumzia ama wanashughulikia kuhusu mtaala KICD na kadhalika waweze kuangalia zile learning areas zinaweza kupunguzwa ili tuwe tuna chache labda 7, 8, 9, 10 hivi. Na pia vyuo vikuu ambapo mimi natoka, badala ya kusema kwamba mwalimu ni lazima afundishe masomo mawili, ni vipi hivi ambavyo tunaweza kuangalia ili mwalimu aweze kufundisha masomo zaidi ya mawili? Kwa mfano katika shule za msingi utapata kwamba kuna walimu 6 tu na wanafundisha masomo yote. Hivi sasa tuna junior secondary ambapo mwalimu anatakiwa kufundisha masomo mawili, lakini ninavyofikiria mimi kuna uwezekano mwalimu akaweza kufundisha masomo zaidi ya mawili. Na baadhi ya shule ambazo tumetembelea tumeona kwamba walimu wamejisatiti, japo kuwa wanatakiwa kufundisha masomo mawili tu, kuna baadhi ya masomo ambao wamejisatiti na waweza kuyafundisha, na hilo nafikiria ni jambo zuri sana.
Profesa, pengine kwa ufupi sana, kuna ili swala la retooling, yani kuwapa mafunzo hawa walimu ili kuweza kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kuweza sasa kuwafunza wanafunzi katika junior secondary. Swala la retooling Limechukua muda wa wiki moja peke yake. Wewe kama profesa ambaye pengine ni mhadhiri katika chuo kikuu, muda wa juma moja unatosha pengine kuwapa ule uwezo na ufaafu wa kuweza kuwapa mafunzo wanafunzi katika junior secondary? Kwa kifupi.
Nafikiria pale nitazungumzia kidogo kuhusu yale ambayo tulikuwa tunafikiria sisi kama jopo kazi. Tulisema kwamba mwalimu anapofika katika chuo kikuu kufundishwa namna ya kufundisha wanafunzi, ile namna ya kufundisha, yani methods of teaching and learning, inasalia kuwa ni ile ile. Huenda ukafundisha shule ya msingi, ukafundisha shule ya sekondari, ukafundisha chuo kikuu, lakini ile namna ya kufundisha huwa inasalia ni ile ile. Kwa hivyo ile retooling ambayo inafanyika si kwamba mwalimu anafundishwa upya ili aweze kujua kufundisha. Yule mwalimu tayari amekwisha kujua, amekwisha kufuzu kutoka katika vyuo vikuu, amefuzu kuwa mwalimu thabiti. Ila kila ambacho kinafanyika pale ni kujaribu kumwezesha tu kujua kwamba ile CBC ina maana gani na ni vipi hivi anastahili kushughulikia ule mtaala. Kwa hivyo ile retooling isije akachukulia kwamba labda ni lazima mwalimu arejeshwe akafundisha miezi mitatu ama mwaka mzima. Hapana. Ile ni namna tu ya kumguzia kidogo ili aweze kurejelea yale mafundisho, awe competent based katika akili yake.
Asante sana. Naam, hadi ya ukitizama tu ni Profesa Steven Odebero ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro, ambaye pia alikuwa mwanachama wa jopo kazi lililoweza kutathminiwa lililoweza kujukumiwa kutathmini mustakabali wa mtaala wa CBC. Mwenyewe akiweza kugusia masuala kama vile ile ambao mpango ulikuwa wa kwanza kuweza kuweka shule hizi za junior secondary katika shule za upili, ambapo tayari walikuwa washaweka kuweza kuweka tayari wa miundo msingi, ujenzi wa miundo msingi na pia kuweza kuweka vifaa maalum katika maabara zile, ila dakika ya mwisho wakaweza kufanya mageuzi, na pia mwenyewe akaweza kugusia swala la walimu, ule pengine ile ratio ya walimu na wanafunzi, na pia ile swala la kuweza kuwapa mafunzo mapya katika lugha ya Kimombo retooling. Na hivyo pengine iwapo hayo yatakuwa yakiweza kushughulikiwa, basi tu ile treni katika reli itakuwa ikiweza kunyorosha na kuweza kuhakikisha kwamba pengine haiwezi kwenda kombo na kuweza kusababisha ajali, kwa sababu mtaala wa CBC bado ni mchanga, ukiweza kuzingatia kwamba pengine si jana, si juzi wala si leo tangu uanze kuweza kutekelezwa, ila tu unastahili kuweza kuwa ukiweza kufanyiwa marekebisho mara kwa mara. Na hivyo huyo ambaye ni profesa na mtaalamu wa masuala ya elimu ameweza akiweza kutoa tu mapendekezo yake kuweza kuhakikisha kwamba pengine mtaala huo unaweza kufanyiwa marekebisho na kuweza kuwa bora zaidi. Hadia.
Na asante mwenzangu Alan Ochanda moja kwa moja kutoka Kakamega akijaribu tu.